Madaxweyne ku-xigeenka dalka ahna musharax madaxweyne isbahaysiga UDA Wiliam Ruto ayaa shacabka bartamaha Kenya ugu baaqay in ay u codeeyaan si ay Kenya u soo dhisaan dowladda soo socota. Ruto oo ka hadlayay ismaamulka Muranga ayaa si gaar ah dhallinyarada ugu baaqay inay si xigmad leh ugu codeeyaan, isaga oo ku celceliyey qorshayaal lagu xallinayo dhibaatada shaqola'aanta ah ee dhallinyarada ee dalka haysata.
Hawa watu tayari wanajua tumewashinda, si wanajua hivyo? Ndio unaona sasa wamekuleta maneno mingi, mara wanasema Chebukati yako na nini, mara wanasema IEBC iko na shida gani, mara wanasema register iko na shida gani. Ndio hawa wametengeneza leaflets, ndio hawa wanapeleka, wanajaribu kuchochea Wakenya, ndio wale wamefika kwa machief, wanajaribu kununua machief ati alafu machief wanunue watu ya kuvuruga uchaguzi, kwa sababu wanajua ya kwamba tarehe 9 mwezi wa 5, mwezi wa 8, Wakenya wameamua rais na viongozi wa taifa letu la Kenya tayari. Rais amesema sasa ako tayari kuhand over kwa yule mwananchi wa Kenya watachagua. Bas, hapo tuko sawa kabisa, Bwana Rais. Zamani walikuwa wanatuambia ati utachaguliwa na deep state, sijui na system. Saa hii wamekubali ni raia wataamua, si namna hiyo? Jana tena rais amesema yule mtu ambaye hatachaguliwa waende nyumbani na yeye. Bas, Bwana Kitendawili, umesikia mambo ya Uhuru Kenyatta? Tarehe 9 mwezi wa 8 Uhuru amesema muende nyumbani na yeye. Wakenya wote mahali popote walipo wakubali tuwe na uchaguzi wa huru, haki na amani. Msikubali kuchochewa na mtu yeyote. Hawa jamaa wanajua tumewashinda, ndio wanajaribu kuvuruga hii uchaguzi, ndio wanatengeneza maleaflet, ndio wanatengeneza mapamphlet, ndio wanaendesha mambo ya uchochezi, ndio wanafanya mambo ya machief, ati machief wavuruge uchaguzi, ndio wanapanga hiyo mambo ingine dhidi ya IEBC. Lakini nawaambia Wakenya, mtulie polepole, hii uchaguzi tutamaliza kwa njia ya haki na amani. Mimi nataka nimuulize nyinyi watu wa Karatina, mumesikia sisi tukitusi rais? Si Joho ndiye alitukana rais? Si ule kina Babu Owino ndio wanamtukana rais? Si wale kina Junet ndio wametukana rais? Sasa sijui confusion imetoka wapi. Wale wa kutusi rais ndio watu wazuri siku hizi. Sisi ambao tumekuwa tukisimama na yeye sijui tu, nafikiri iko problem mahali fulani, I don't know where it is.
Mumewahi sikia Wiliam Ruto akitukana yeye? Na mtu ya kitendawili amemtukana? Babu Owino amemtukana? Rigathi ashaimtukana? Ndio tumemwambia rais kwa heshima, tafadhali, kama umechanganyikiwa kidogo, tunakusamehea, lakini ni hii mambo ya kujidanganya ati watu wa Mlima Kenya wanaweza pigia mtu ya kitendawili kura.